Asante. Awali ya yote tunashukuru tumecheza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Namungo. Mechi ilikuwa away. Mechi ilikuwa away kwa mchezo wetu wa leo, japo tumecheza hapa Dar es Salaam, lakini mechi ilikuwa nyumbani kwa Namungo. Tumecheza vizuri, sio vibaya, kama mwalimu mwenzangu alivyotangulia kuongea. Pre-season kwa timu zote naweza kusema hazikuwa za kutosheleza kwa sababu ya muda, lakini haina budi, ligi itaendelea kuchezwa. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo tumepata away kwetu sisi ni bora, naweza kusema.
Asante mwalimu, karibu kwa maswali.
Katika mpira makosa yapo, kwa hiyo ukiona mpaka tumeruhusu goli tumefanya mistake. Uzuri kwamba tumeziona mistake ambayo tumefanya, tutaenda kuzifanyia kazi. Tulichofurahi kwamba sisi tumeweza kuingiza goli mbili tukiwa away. Hilo ni jambo bora. Kufanya mistake kwenye mpira ni jambo ambalo linatokea, tutaenda kufanyia kazi ili next time isitokee shida kama hiyo. Nafikiri wamecheza vizuri na wale wote ambao wameingia ni wachezaji wetu bora. Kanuni inaturuhusu kwamba tuchezeshe wachezaji 11. Kwa hiyo walioanza na walioingia wote wako sawa. Balama kama mnavyojua amekosa muda mrefu wa kucheza, anarudi, anastahili kucheza kidogo kidogo, uwezo kumchezesha dakika zote 90. Na hapa naweza kusema pia amejitahidi kuweza kumaliza dakika zile na performance ambayo ameonyesha. Nafikiri ataenda kutupa kitu kizuri mechi za baadaye.
Sawa.
Nafikiri ni ukiwa na mchezaji ambaye yuko multi position, anaweza kucheza nafasi mbalimbali, hiyo ndio kitu ambayo anakupa kwenye mpira. Sasa Kitenge bahatika kwamba anaweza kucheza hiyo holding midfield, center midfield. Kwa hiyo tumemsajili pale, anaweza akatumika sehemu tofauti kwa muda tofauti. Leo amecheza defensive midfield, siku nyingine anaweza akacheza center back, wala hamna shida.
Kwa mfano nikitaka kuona labda squad list ya labda goalkeeper, defenders, ya midfield and attackers, namuona Kitenge wapi kwenye klabu ya Mtibwa?
Kwenye registration hiyo spam list utamuona kwamba yupo katika defensive, hata kucheza anacheza defensive midfield. Kwa hiyo kwetu haina shida, nategemea na plan ya game unaoenda kucheza. Kwa hiyo tumekuja away, tunaamini pale ni sehemu sahihi kwa siku ambayo amecheza leo. Tunajivunia kuzalisha vipaji Mtibwa Sugar, na hiyo ni system yetu, tunaendelea kwa hilo. Kila mwaka tuna plani ya kupandisha vijana. Mwaka huu tumepandisha vijana takriban 5. Kwa hiyo tunajiproud kwa hilo. Ligi inaenda kuanza sasa hivi, wale kama ulivyotoka kusema ni watoto, kwa hiyo wanaanza senior player, timu ikienda kukaa sawa sehemu sahihi, watakuja utaona akiwa anacheza.
Swali la mwisho.
Naweza kusema tumefurahi kupata pointi moja ugenini kwa sababu mashindano tunajua kwamba ni magumu, kila mmoja amejipanga, na ligi hii unaweza ukapoteza nyumbani ukapoteza away. Ukiweza kupata pointi ugenini, pointi moja, inaonekana kwamba uko vizuri, ishara nzuri, na naamini mwaka huu tunaenda kukaa sehemu salama.
Asante mwalimu, tukutakie maandalizi.